Naitwa Bartholomew Mwachala. Nilizaliwa hapa hapa tu, nilizaliwa dunia hii. Mwaka niliozaliwa mwaka 132. Nilizaliwa ndani ya nyumba ya Wakristo, nikasoma skuli, wakanipeleka. Kwa bahati nzuri tulikuwa tunasoma huko chini panaitwa Mbale. Nilisoma mpaka form 2. Alafu nikaondoka hapo nikashika kazi ya ushonaji. Alafu baada ya ushonaji wa nguo nikasoma, kafanya kazi ya kushonaji. Siku na mahali nilikuwa hapa hapa tu, na duka hili la mzee lilikuwa hapa juu mpaka mwaka wa 54. Mwaka 46 nikachukuliwa na pasta moja, alikuwa Pasta Mwaringa. Basi nikasoma kwake, nikaanza kujifunza, ndiye alianza kunifundisha Biblia. Baada ya Pasta Mwaringa, siku na mahali nilisoma naye mwaka wa 56. Hata kanisa tulianza kufanyia hapa nyumbani kwangu, tukafanya nyumbani kwangu mwaka wa 58, ndipo nilianza tena nikaanzisha Sabbath School hapa hapa nyumbani, na tulianza mimi na kijana mwingine anaitwa Wisdom Jambu, alafu mwingine anaitwa Makumbi na mwingine anaitwa Tenson Ngali. Ndio nilianza nao hapa.
Alizaliwa mwaka 1932 na alizaliwa katika kijiji hiki hiki kinaitwa Ndonga. Kinaitwa Ndonga. Na alipozaliwa alikuwa yeye ndo first born kwa mamake na babake. Na mimi nilipoolewa nilimkuta baba amefariki, lakini mama alifariki 2005. Mama mkwe nilimuona, hata nikawahi kumshughulikia akiwa mgonjwa. Sasa maisha yake mchungaji, kabla hata hatujaoana, nilielewa kwamba kuna wakati alinielezea stori yake kwamba kuna mtu fulani Mkikuyu alikuja hapa. Alipokuja akaanza kumwelezea mambo ya Waadventista. Yeye amekulia katika ACK, lakini alipoelezewa mambo ya Waadventista na akapewa vikaratasi vya kusoma, aliweza kusoma, akasoma, akaelewa. Na alipoelewa hakusita, alitaka kujua zaidi. Wakaanza kuwasiliana na huyo jamaa, wakawasiliana mpaka wakafungua Sabbath School sasa. Na hiyo Sabbath School ilikuwa wanakutanika tu hapo juu. Nafikiri amekutajia mtu anaitwa Wisdom na Tenson Ngali. Hao ndio walikuwa washiriki wa kwanza ambao waliform hiyo Sabbath School na dada zao.
Upinzani ulikuwa sana, hata mpaka mwisho wake nikawa ni lazima wazee turudi nyumbani waanze kunikorofisha Na hata mwisho wake baba yangu akawa ni mpinzani mkali, na hata hakuwa mimi mpaka wakati nilipoachana naye nikaanza Sabbath school, nikaanza kanisa, baadaye nikaajiriwa.
Sasa tulipokuja hapa kweli kunao upinzani mkubwa sana, maana kwetu ni ng'ambo ile ya kule. Nilipokuwa nikiishi pale nyumbani kwa baba, kukawa kuna upinzani, manake mara nyingine tunaambiwa kuna hii kazi ya umoja, tunaambiwa tulime na siku ya Sabato. Sasa kukawa na upinzani. Mimi nilikuwa nimebahatika nikachaguliwa karani wa kijiji. Nikakaa pale nikawa ninakataa mambo ya kulima na Sabato, ninawaambia siku ya Jumapili ndo ninaenda kulima. Wakawa hawapendi na wao wanasema ni siku yao. Nikawaambia nyinyi nendeni kanisani na sisi mtatukuta tukiendelea kulima. Tukawa na upinzani huo mpaka mwisho wakazoea siku za Sabato wakaniwacha huru.
Natembelea watu nikazungumza nao, baadaye Mwaringa akanifundisha jinsi ya kufanya effort. Basi nilipofanya effort nikapata watu 100, wakawa ni wengi kidogo. Basi mwisho wake nikatoka hapa nikachukuliwa katika kanisa la Mombasa, nikakaa kule nikasoma soma, mwisho wake nikaanza kufundishwa jinsi ya kuhubiri. Nikahubiri, nikawa nimefahamu. Basi baadaye nikachukuliwa katika kazi ya umisionari. Nikakaa kule tukasoma pale mwaka mmoja, alafu nikarudi tena nikaja hapa Mombasa, nikaenda Kamagambo, nikaenda Chebwai, nikaenda Nyandarua, alafu baadaye nikarudi Mombasa,
Nafikiri ni mwaka wa 63. Basi walipoendelea hivyo, na akaingia pia kwa uinjilisti wa vitabu, akaanza kuuza vitabu yeye pamoja na mke wake huyo marehemu. Wakauza vitabu, wakawa wanaenda wanatembea huko sehemu za Mwakitau, Bura, huko sehemu za Voi. Katika hali hiyo kukawa na upanuzi wa Masaba School. Kanisa likatengenezwa mwaka wa 72 kupitia wale watu ambao walihubiriwa na mchungaji Mwachala. Kanisa liko tu hapo ng'ambo. Basi kukawa na washiriki hapa, kukawa na kanisa lengine Mwakitau, Taveta, Voi. Hayo ni matunda ya mchungaji Mwachala katika hali yake ya kusambaza vitabu na kuhubiri watu.
mahali ambapo nimeacha kazi kubwa, ambapo nilijipatia shilingi 400, 500. Baadaye nikaenda huko Kaloleni.
Kaloleni?
Nilikuwa nafanya kazi ya seremala, kuuza vitabu. Mwisho wake nikarudi Kamagambo, halafu Ofisini sikukaa, ofisini sikukaa, nilikuwa naenda tu kwa semina ni kidogo kidogo, najifunza, narudi hivi mpaka mwisho wake nikaja kupelekwa Nyandarua.
Hukukaa ofisini?
Nikakaa huko Nyandarua miaka 3, nikarudi tena, ndio nikaambiwa sasa hiyo field yetu imekuwa Kenya Field. Alafu nikarudi Mombasa. Nikarudi Mombasa nikafanya miaka 3, ndipo nikaenda retire. Nilipokaa retire miaka 2, alafu ni bahati mbaya nikaumia mguu,
Oh, pole.
nikaumia miguu. Sasa niko hapa nyumbani kwa miaka hiyo yote ni miaka 4.
Alikuwa wakati Kenya Coast Field haijafunguliwa, alikuwa ni pastor wa Nyandarua huko, sehemu za Nairobi huko. Akafanya kazi ndipo akaletwa huku Mombasa. Amewahi kuwa huko Kwale, amewahi kuwa Kilifi, amewahi kuwa hata sehemu ya Mombasa kwenyewe Ziwani Church. Nimewahi kumuona hata akihubiri hapo na familia yake akiwa nayo. Kwa hivyo alipo retire, aliretire nafikiri alipokuwa Voi ndio akapata retirement. Ndio akarudi nyumbani mwaka wa 97.
Hata mke wangu nilimuoa mwaka yule ambaye niliye nayo ni bibi wa tatu. Wa kwanza nilioa, tukaendelea. Nilipozaa na watoto wanne wakafariki, na nina mwingine ambaye niliye naye kwa sasa. Nilimuoa, nafikiri nilimuoa mwaka juzi.
Pastor Mwachala alikuwa ni mchungaji wangu. Hata mke wake alikuwa ni mama ambaye tumezoeana, lakini bahati mbaya mke wake alipolala, kumbe mchungaji ameona kondoo wake pale pale kanisani.
Hiyo ilikuwa ni bahati nzuri.
Ilikuwa ni bahati nzuri. Alafu ndipo akaanza kuniposa. Basi kwa baada ya muda tukakubaliana, tukafanya ndoa yetu tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2002. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilipata mume ambaye nimekuwa nikimwania miaka yote. Ni mume ambaye ni mpole, ni mume ambaye anapenda neno la Mungu. Hata mara nyingi, hata katika hali yake udhaifu, hapendi nishinde hapo nyumbani. Asubuhi ananirausha na ananiambia kumepambazuka, amka ujitayarishe uende kanisani. Kwa hivyo nimempenda katika hali hizo. Alafu pia katika hali ya nyumbani ni mpenda watu, anapenda watu wa kwetu, anapenda watoto wake. Kwa hivyo namshukuru sana kwa Mungu kwa vile amenipatia mume kama huyu. Sasa katika hali hiyo kumekuwa na ugumu fulani mwanzo mwanzo, manake ni kana kwamba watoto hawakuwa wanataka baba yao aoe. Na hapo hapo pia Ikawa hapati usaidizi mzuri kama vile angepata akiwa na mwenzake. Basi kukawa na upinzani, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi mengi. Sasa tumeanza kucooperate na hawa watoto wake. Mimi nasema kwamba sijawahi kujutia kwa sababu yeye alinipenda nami nikampenda, na mara nyingi nilipokuwa nikilalamika ananifariji akiniambia kwamba niliyekuleta ni mimi, kwa hivyo usiangalie mambo ya watoto. Na kupitia maombi mengi vile nimetangulia kusema, nimeona mabadiliko, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa hata saa zingine napika chakula nikiwapatia hawataki kukula. Mara wanasema kwamba mzee ndio ameua bibi ya kwanza ili anichukue mimi. Sasa mzee akawa anauliza itakuwaje nilipie bibi mahari tena nirudi nimuue? Hiyo ilikuwa tu ni mpango ya Mungu ifanyike hivyo. Kwa hivyo wakajaribu kutuelewa, sasa tunaendelea tu vizuri. Amina. Kugonjeka kwenyewe ameanza mwaka wa 2015. Ndio alianzwa pressure, pressure, pressure. Siku nyingine akawa tunaona mkono unaanza kuleta shida. Ndio nikafanya bidii, nikatafuta gari, tukaenda hospitali Voi. Kwenda hospitali Voi tukawa admitted. Basi tukaambiwa kwamba mama, kama ungekuja haraka, huyu alikuwa hata na mdomo unaanza kugeuka huku. Basi akapewa matibabu pale, tukakaa kiasi cha wiki, tukapewa discharge, tukarudi nyumbani. Basi tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Baada ya miezi kadhaa tena manake niliandikiwa kliniki. Kwenda kliniki wakimpima akapatikana na sukari tena. Sasa hiyo sukari ndio ilikuwa mbaya, manake ilikuwa imefika 20 something. Sikumbuki ni 20 what, lakini ilikuwa 20 something. Hata mazungumzo yake akawa anachanganya. Akizungumza huwezi muelewa anazungumza nini. Basi tukabebwa na ambulance kutoka dispensary hapo Wundanyi, tukapelekwa Vesu Hospital. Pale nako tukakaa. Tulipokaa hivyo akawa sasa ni mtu wa kwamba ni mdunge sindano kulingana na hiyo sukari ilivyokuwa inapanda juu. Lakini nashukuru madaktari waliokuweko pale waliweza kutusaidia, na hata vile ninavyokuambia kuhusiana na hali ya mikojo, ilikuwa kwamba ndio alinifundisha jinsi ya kumfunga ili kwamba akisikia mikojo iwe inapita tu kwa ile urine bag bila matatizo yoyote. Nami nikafundishwa pia jinsi ya kumdunga sindano na hali ya kucontrol hiyo sukari. Nafikiri ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hata kabla tuoane nilijua kwamba ni mzee ana umri mkubwa kuniliko, lakini niliweza kumuuliza Mungu, kweli huyu ndio mwenzi wangu ambao umenichagulia niweze kuwa pamoja naye? Na bahati nzuri alinikuta nilikuwa na watoto watatu na yeye alikuwa na watoto wake hao watano, lakini akanambia kwamba tunaungana ili tuweze kusaidiana hao watoto kuwalea. Nami nikapendezwa na wazo lake na tukashirikiana. Kwa hivyo nilipoingia katika uhusiano na yeye, ni kwamba nilikuwa nimejitoa kabisa ya kwamba vile ambavyo tulipewa inaitwaje, uapisho katika siku ya ndoa, kwamba kwa raha, kwa shida, hadi kifo kitutenganishe. Basi hiyo imekuwa ni msingi mkubwa ambao ninauangalia kila wakati kunapokuwa na shida fulani, ninaangalia ile ahadi yangu niliyoweka. Japokuwa kuna changamoto za marafiki, marafiki wengine wangu watokea usichanani nikiwa kwetu, wamekuwa wakinishauri, kwani unafanya nini kwa huyu mzee? Si hata uachane na yeye. Lakini mimi nikawaambia, mimi nilisaini mwenyewe ya kwamba hadi kifo ndio kitafanya nini, kitatutenganisha.
Naanza tena. Mi naitwa Susan Mwachala kutoka Sungululu SDA Church. Mi ni mtoto wa mwisho wa Pastor Bartholomew Mwachala. Nimekuwa naye toka nikisoma mpaka saizi, na naweza sema amekuwa mtu mzuri kwangu, amenifunza mengi, amenifundisha mambo mengi, na zaidi ya yote tumekuwa tunapendana, tunaheshimiana sana. Amekuwa na changamoto fulani fulani za ugonjwa, lakini Mungu ni mwema, ameweza kuwa nafuu katika ugonjwa wake. Tumekuwa tukisaidiana tu hapa na pale kwa mambo mengi, na naweza sema muda wote tumekaa na yeye ni muda mzuri, naweza kujivunia. Amenisomesha na nimemaliza, niko tu nyumbani. Nashukuru kwa huo muda wote tumekaa na yeye. Hauwezi fanya kitu kibaya akose kukwambia. Ukimkosea mahali atakwambia, na ukimfurahisha mahali pia atakwambia. Na tuseme tulikuwa tumependana juu kuna wakati nikiwa nimetoka kidogo atauliza mama, "Hey, Susan kwani yuko wapi? Hebu mpigie simu tuongee." Ama kama niko kwangu anaweza sema, "Eteni Susan aje anisalimie." So amekuwa ni mtu ana upendo na watu. Kitu naweza sema tu ni kumshukuru kwa kila jambo amenitendea katika maisha yangu. Kwa vile nilivyo sasa naweza sema ni yeye. Kila kitu amenifanyia, namshukuru kwa kila jambo, na Mungu aendelee kumsaidia.
Mara nyingi huwa napenda, ninao mafungu mawili. Kunalo lile fungu ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nafikiri liko katika Agano Jipya, ya kwamba ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, kwa hivyo na nyinyi mkiwa ndani yangu mtaushinda nini? Ulimwengu. Alafu fungu lingine ni lile Zaburi 146 ambalo linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ngome, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kwanza wakati fulani tulipokuwa pandi ya hospitali, wakati mzee alipokuwa amevunjika mguu, hilo fungu lilinitia nguvu sana, kwa sababu nilikuwa nimeona kana kwamba tutarudi na mzee akiwa katika hali mbaya. Lakini Mungu kwa sababu hashindwi na jambo lolote, na kupitia maombi mengi ambayo tumekuwa tukiomba na kuombewa, alikaa ICU siku 4. Haongei na mtu, hajui mtu. Lakini hilo fungu mara nikatumiwa na mmoja wa washiriki wetu, likawa linanitia nguvu. Nikawa naona kweli hakuna kimbilio lolote isipokuwa ni kwa Mungu tu peke yake.
Amen.